Frank Assinki, beki kisiki,
Kitasa kabisa hiyo.
Mtaalam.
kitasa kabisa, mtaalam. Mimi kwa mara ya kwanza nimepata taarifa ya beki Frank Assinki. Na kumbuka niliripoti kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Yeah.
Nilipokea matusi mengi sana. Na nakumbuka wakati Yanga anasafiri kwenda Kigali, picha nyingi, picha ilikuwa imevuja ni ya Edmund John.
Si ndo kawaida. Yeah.
Nikapost Edmund John ni yupo Kigali anatatambulishwa. Umeona? Watu wengi wakacomment pale, wewe si ulituambia Frank Assinki mbona hajasafiri na timu kwenda Kigali? Nikamwambia subiri, hiyo ni deal done, muda utafika.
Yeah.
Leo chuma kimetambulishwa, bonge moja la beki.
Mapema tu. Yeah.
Yanga kapata beki.
Amepata beki na ni kwa sababu ni eneo ambalo pia lilikuwa lina huo uhitaji. Yaani eneo la ulinzi la Young Africans lilikuwa lina uhitaji wa mtu wa mithili hiyo. Kwa sababu ukiangalia wao wana walinzi watatu tu. Tunazungumza wale pure center backs ni watatu. Hapo namzungumza Bacca, Jobu na Kapitano Nondo. Wanahitaji backup ya mtu mwingine. Tumeona kuna mazingira aliwahi kutokea watu wote wanakosekana, akaja kucheza Aziz kwenye lile eneo na performance yake tuliona kwenye mechi dhidi ya Tabora wakakaangwa. Kwa hiyo kuna muda unahitaji kuwa na backup ambayo qualities hazipishani sana kwenye hao ambao watakuwepo kama backup ya hao watu wengine. Kwa hiyo kwangu mimi kwa I think naona ni moja kati ya good signing ambayo Young Africans wameifanya. Tusubiri matokeo ya kiwanjani, ila kwenye picha ambayo alikuwa nayo Singida akikopi na kupaste Young Africans balaa ni zito.
Yes. Yes.
Yaani naamini kabisa, unajua kuna ile inatokea, Romain Folz anasema mechi ya leo Mbaka pumzika. I think twende uwanjani.
Yes.
Kuna mechi nyingine naamini Job pumzika.
Yeah.
Twende I think na Captain Nondo, twende ni uwanjani.
Yes.
Performance iko hapa kwa sababu una watu ambao wanaweza kukupa balance nzuri kwenye timu yako, ikiwa wale tunasema key players wako unawahitaji kuwatumia kwenye michezo mingine, unahitaji wapate muda wa kupumzika, au wana majeraha au wana kadi ambazo zinafanya wakae nje ya mchezo.
Yes.
Tunajua una watu ambao hawapishani level kubwa kiasi hicho, performance ya timu yako itabaki kwenye level hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi naamini ni kitu kikubwa ambacho Yanga wamekifanya, ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa navizungumza muda mrefu na hatimaye vimetokea. Kwangu mimi nasubiri kuona kazi tu kwenye uwanja bas.
Assinki anaenda kucheza pale?
Yeah. Na kwambia hivi kwa sababu lisali moja lililopita nilitoka kumpost kwenye ukurasa wangu wa Instagram na nikaandika ukiwa na mchezaji kama Frank Assinki ni kutoa tahadhari kwa wachezaji waliopo kikosini kwa sababu ni top defender.
Kwamba kuna chuma kimeingia na hiki kinakuja, yani kinataka kucheza.
Top defender brother. Ni mlinzi wa kati ambaye ana uwezo kucheza pia pembeni. Amezaliwa Ghana, umri wake ni miaka 23 na urefu wake ni sentimita 191.
Yeah.
Angalia umbo lake pia na nafasi ambayo anaicheza, and then kwenye physical tu appearance ya mchezaji utaweka tick. Lakini pia tumemshuhudia, watu wengi wamemshuhudia Assinki akiwa na Singida Black Stars, lakini Assinki amewahi cheza pia na Taifa Stars.
Black Stars.
Ukiwauliza kina Nova watakwambia amewahi cheza na timu ya taifa ya Tanzania umri chini ya miaka 23 kama sikosei, miaka mitatu iliyopita, kwa sababu Assinki amecheza timu ya taifa ya Ghana umri chini ya miaka 21.
Yeah.
Yes.
Lakini pia kabla hajajiunga na Singida Black Stars, Assinki alianza kucheza ligi kuu ya nchini Ghana. Nakumbuka ilikuwa ni Alliance. Kuna timu inaitwa International Alliance inashiriki ligi kuu nchini Ghana. Lakini baadaye baada ya kutoka pale alienda Denmark ligi daraja la kwanza. Kuna timu inaitwa HB Køge.
Yes.
Alisaini mkataba miaka 4, lakini alidumu kwa miaka 2 kukawa kuna changamoto za mchezaji na timu, ikabidi wavunje mkataba. Baada ya hapo akacheza timu ya pale pale Denmark. Kabla hajavunja mkataba alicheza kwa mkopo wa mwaka mmoja. Baadaye ndo akavunja mkataba akaondoka akaelekea Dubai. Wakati nawasiliana naye akaniambia Dubai hakucheza sana na kucheza mechi za kimashindano. Akapata nafasi ya kwenda Moldova. Kwa baada ya kwenda Moldova ndo akaja akajiunga na Singida Black Stars.
Black Stars.
Na taja safari yake ili uone exposure ambayo ameipata mchezaji kama mchezaji.
Yes.
Lakini pia katika umri aliokuwa nao tayari amepata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa akiwa na timu ya taifa ya Ghana.
Yes.
Kwa hiyo kuna quality ambayo iliongezeka ndani ya Singida Black Stars. Na kwa ukitaka kumkumbuka vizuri Frank Assinki, inawezekana watu wengi wasiangalie mechi za Singida Black Stars, lakini walimuona Singida Black Stars alivyocheza na Simba kwenye FA, waliona mechi ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans.
Yes.
Nenda pale na nenda rejea pale, nenda kaangalia performance ya Frank Assinki.
And then utajua ni mlinzi wa aina gani. Na wakati naongea naye Nasibu aliniambia yeye anaenda kushindana direct.
Yes.
Anaenda kushindana, anaenda kutoa kile alichokuwa nacho. In terms of kwenda hewani, kwa walinzi wote wa Young Africans hakuna mtu anamfikia Frank Assinki. Yani namna ya kukabiliana na mipira ya hewani.
Kwenda hewani.
Lakini pia ni mlinzi ambaye hana kasi ila ana timing nzuri kwenye matukio. Kitu ambacho labda inawezekana akawa anakikosa. Nafikiri hayupo kwenye level ya Dickson Job in terms of kupasia mpira.
Yeah.
Hasa kuprogress mpira kwa kutumia kupiga hizi pasi za chini.
Yeah.
Unanielewa, ground passes.
Yeah.
Lakini pia Young Africans hakuna center back ambaye ana ufanisi mzuri kwenye kufanya switching play, kupiga mipira mirefu ama kuhamisha mchezo kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Wa pili.
Mithili ya mtu kama Serge Pascal hawa, kama tunamkumbuka vizuri.
Yeah. Yeah.
Yes, yule kwa mtu hatari sana.
Kelvin Yondani.
Unanielewa eh?
Yes. Hao watu hatari, Kelvin Yondani, Pascal wao.
Unanielewa eh?
Pascal wa
Yeah, lakini
Alikuwa na mwingine Nyoni.
Erasto Nyoni.
Yes.
Nyoni, yes.
Yeah, lakini utulivu wake, nafikiri kitu ambacho ameenda kuongeza Young Africans ni quality, upana wa kikosi, nguvu, kasi, lakini pia ni mtu ambaye anaenda kuongeza ushindani. Anapokuja mchezaji ambaye ana quality sana nyie, ama kuna baadhi ya maeneo mmemzidi na yeye kuna baadhi ya maeneo amewazidi, lazima muwe makini. Umakini unaongezeka kwa sababu unajua kabisa nikileta mzao aina yoyote hapa napoteza nafasi ya kucheza.
Jamaa akachukua namba yangu.
Yeah, na kwa bahati nzuri ni kwamba Jobu pamoja na Bacca wametengeneza hiyo statement kwamba tukicheza kama pair kuna kitu tunaweza tukafanya.
Yeah.
Lakini mtu anapobisha hodi na kuingia ndani ya timu na kuona okay, kwa sababu Bacca amekubali kwenda, maana yake anaenda na anajua kabisa ana uwezo wa kwenda compete. Kwa sababu Singida Black Stars siamini kama wana shida za kiuchumi kiasi hicho. Lakini pia Singida inashiriki kwenye majukwaa ya kimataifa kuelekea msimu huu utakaoanza kwenye michuano ya kimataifa. Singida ipo shirikisho. Hajaenda hatua makundi, lakini anaenda kujaribu kuona kama anaweza akafika hiyo hatua makundi. Lakini kitu kingine ambacho naweza kukwambia Nasibu, wewe unaweza ukawa na taarifa nyingi. Singida ni timu ambayo inafanya best scouting, brother.
Kabisa.
Mimi niliwahi
Unanielewa?
Na kuna mtu mmoja nishe kumuuliza pale, wewe unafanyaje hiyo scout, unawachezaji unawatoa wapi?
kuzungumza siku moja
Akasema mimi ni hatari.
Unanielewa?
na ni hatari kweli kweli.
Yeah, kwa sababu ni Singida ambayo ina Trabitra.
Yeah.
Unanielewa?
Yes.
Trabitra alikuwa na ASEC Mimosas na alikuwa miongoni mwa top 10 ya mabeki wa kati ambao wanaongelewa sana, wanafanya vizuri.
Yeah.
Trabitra alikuwepo. Wana Damaro kwenye eneo la midfield.
Yeah.
Sasa hivi unaambiwa ameondoka Arthur Bada, amekuja Lamine Jaju. Sijui unanielewa? Yaani ameondoka mchezaji ambaye alikuwa anakupa kiwango bora sana.
Yeah. Amekuja Lamini.
Lakini yeah, walimsajili Manuel Keyekeh MVP wa Ghana ndani ya timu. Nenda kaangalia Emmanuel Keyekeh kitu ambacho amekitoa msimu uliopita. Msimu uliopita ni kama watu walisahau kama Singida na Marouf Tchakei.
Yeah.
Unanielewa? Lakini pia kuna Serge Poku. Serge Poku amekuwa na kiwango bora sana na ASEC. Ameenda Al Hilal, mambo yalikuwa mazuri sana, lakini kuna quality iko pale. Kwa hiyo ukianza hata kutaja mchezaji mmoja mmoja,
We ukitaka kuamini hilo Magunga, angalia mtu kama Victoria na Adebayo.
you see?
Nafasi ya kucheza imekuwa changamoto.
Na kaondoka.
Unanielewa? Kwa hiyo nafikiri
Kajifagia mwenyewe.
nafikiri kwa Young Africans watu wengi wanawapendaga wachezaji ambao walikuwa wanawafahamu. Mchezaji kama mtu amfahamu Nasibu, watu wanakuwa na mashaka, mchezaji gani huyo? Atafanya nini? Yukoje? Lakini niaminini mimi, ni top defender yule jamaa.
Mwenyewe naamini hilo.
Yaani kwenye ligi kuu anaweza kabatwa na safu ya ulinzi ya timu yoyote na akaingia na akapenya.
Na akaingia akapenye. Bwana sawa, huyo ni Frank Assinki, kisiki kipya cha Young Africans ambao tayari kiko pale Avic Town kikiwa kinajiandaa na msimu mpya wa 2025-26 kwa ajili ya kuitumikia Young Africans. Yuko pale kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Timu zote zimeshasajili na tunakumbuka kwamba mechi ya kwanza ya